Weka mikono juu. Nataka nisikie makelele, nataka nisikie shangwe, nataka nisikie vigelegele, nataka nisikie.
Haibo.
Piga makofi yako namna hii.
Hey, come on, come on, come on. Vigelegele kwa Bwana.
Kelele!
Shangilia, come on.
Kelele!
Shangilia. Shangilia. Piga kelele.
Kelele! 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 Kelele!
Shangilia.
Kila mmoja asimame pale alipokaa, na kama umebeba mtoto mlete huku mbele. Watoto wote waje huku mbele. Na kama unahisi wewe ni mjamzito, una mtoto, weka mkono kwenye tumbo lako pale ulipo. Tunapoenda kubariki watoto, hebu wazunguke watoto kama kawaida, wazee wa kanisa, viongozi wote wa idara, wote tuwazunguke watoto, wengine tuingie katikati humu, tuweke mikono juu ya watoto. Nitamwomba mchungaji Mjaki, kwa sababu ndani yake kuna huduma ya mtoto. Leo tuna neema, atawabariki watoto, atatamka neno la baraka juu ya watoto, neno la ulinzi juu ya watoto, neno la ukombozi juu ya watoto.
Yeah. Hebu watoto nyosha mikono juu. Mkono wako wa kushoto mtoto weka kifuani mwako, alafu mkono wako wa kulia nyosha juu kabisa. Kama tunavyojua, shetani ameelekeza mikakati yake kwa watoto. Leo watoto wanapotea. Leo watoto wanakutana na vitu vizito, vitu vigumu, tena vingine ndani ya familia, ndugu na jamaa wanawafanyia watoto vitu vibaya. Leo hii watoto wanakutana na wachawi hata wawapo mashuleni. Tumeona hata kwenye mkutano wengine walikuwa wanaota ndoto mbaya za kichawi, za kishirikina. Hebu twende mbele za Bwana tuwawekee watoto wetu wigo. Bwana awatunze, Bwana awalinde, maana hili ndilo kanisa la leo hili. Tunakuwa tunasema kanisa la kesho, tunafikiria ni kesho. Leo. Baba, katika jina la Yesu, sasa ninakutukuza, sasa ninakuinua e Bwana. Angalia Bwana, watoto hawa tunaweka Bwana mikononi mwako asubuhi ya leo. Watetee watoto hawa, watunze watoto hawa, wabariki watoto hawa. Bwana, tunakataa makusudi ya shetani juu ya watoto wetu, tunakataa mipango ya shetani juu ya watoto wetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, asante kwa sababu wewe unasikia, wewe unaweza, wewe unatosha. Watoto wetu Bwana twawafunika kwa damu yako. Na Baba, naomba hata kwa kanisa Bwana, ule moyo wa Musa ambao alikataa kuwaacha watoto Misri, akasema wataondoka na wake zao na watoto wao na mali zao na kila kitu walicho nacho. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, watoto hawa e Bwana twaweka kwako mikononi mwako. Watetee wawapo nyumbani, watetee wawapo njiani, watetee wawapo mashuleni, waepushe na marafiki wabaya, waepushe na walimu wenye roho mbaya kwa watoto, waepushe na watu wazima ambao ni waovu, ambao wangetaka kutumia uovu wao kuharibu watoto wetu. Kwa jina la Yesu, waepushe na kuwalinda na nguvu za giza na uchawi na ushirikina. Bwana wa mabwana, watoto wetu hawa twaweka mikononi mwako, watunze, watetee, wabariki, wasaidie katika jina la Yesu. Wewe Bwana unaweza, wewe Bwana unatosha, wewe Bwana ni wa ajabu, wewe Bwana ni wa miujiza. Watoto hawa Bwana twawaacha kwako mikononi mwako, tukiamini kwamba e Bwana wewe unawatunza, wewe unawalinda e Bwana, na Baba twawatamkia baraka katika maisha yao. Asante Yesu kwa sababu watoto hawa wamebarikiwa, ni wazima, hakuna magonjwa, hakuna mateso, hakuna maroho ya ujinga wawapo mashuleni.
Wakina mama wote ambao wanatarajia kujifungua na watoto ambao wako ndani ya miili yao, wabebe
Bwana mabwana, unawafungua watoto wetu, na asante Bwana kwa sababu umefanya,
wakazaliwe salama katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
katika jina la Yesu, amen.
Haleluya.